E bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. House Decoration na kazi yangu mimi ni kujenga nyumba, kuchora ramani, lakini pia ni kukufanya wewe, kukupa inspiration ya kufanya uweze kujenga ama kukupa motisha ya kukufanya wewe uone ujenzi ni rahisi, na kweli ujenzi ni rahisi. Lakini leo nina topic ama mada ambayo ningeomba mdau wangu uisikilize mwanzo mwisho, kwa sababu ni mada ambayo inahusu vitu fulani hivi ambavyo ni very serious sana. Nitatoka kidogo leo kwenye masuala ya ujenzi, lakini nadhani nitakuwa kwenye engo hiyo hiyo. Na hii mada inawahusu sana ndugu zetu ambao waliopo nje ya nchi, yani kwa maana kwamba waliopo ughaibuni, wengine wapo Uarabuni, wengine wapo Ulaya, wengine wanaishi yani nchi mbalimbali. Kikubwa wawe tu nje ya Tanzania. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya ndugu zetu ambao ni kaka zetu, dada zetu, shangazi zetu, mama zetu, wamekuwa wakiumia sana, wamekuwa wakilia sana kuhusiana na masuala ya upigwaji. Yani unakuta mtu yuko Ulaya au yuko Uarabuni, anamtegemea au anamwamini ndugu yake ambaye ni wa damu kabisa. Anaweza akawa baba, mama, dada, shangazi, kaka, lakini mwisho wa siku anamwangusha. Na anguko ambalo anamwangusha ni kuhusiana na masuala ya ujenzi, na ndio maana mimi nimeamua niongelee hii mada. Na unaweza ukaniuliza kidogo, unaweza ukajiuliza kwa nini nimetoka kwenye ujenzi. Ni kwa sababu napata simu nyingi sana kwa ndugu zetu ambao walioko nje ya nchi, na wamekuwa wakinipa mambo mengi sana. Wengine wanalia kabisa, bwana, bora ningekujua mapema kutokana nishapigwa. Kuna wengine wamedhulumiwa mpaka viwanja. Mtu yuko Ulaya au yuko Uarabuni, anatuma pesa ya kununua kiwanja, ndugu zake wanakula kiwanja, wanamuonesha kiwanja feki sio cha kwake. Umeona bwana, kuna makampuni ambayo sasa hivi pia na yenyewe nayo wapigaji, watu wanalia kila siku. Sasa leo nitoe ufafanuzi kwa watu ambao naweza kusema ni wahanga ama watu ambao wameshakutana na hii changamoto. Kwa sababu mimi nina experience kubwa sana na masuala ya ujenzi, lakini pia mimi ni mtu ambaye nina hofu sana na kitu cha mtu. Naomba niiweke sawa, mimi ni binadamu, sijakamilika na mapungufu yangu, na hata unaponipa jambo lako nilisimamia au nikujengea au nikucholee ramani, si kana kwamba nitakuwa sitelezi kibinadamu. Mapungufu yapo, mapungufu ya kimungu yapo, na iko ndo kitu ambacho binadamu tumeshindwa kabisa kujizuia. Nobody is perfect. Lakini sasa kuna ile hali ya kutaka kama kumfelisha mtu ama kuona kana kwamba mtu yuko Ulaya au mtu yuko Uarabuni kama pesa anachuma hivi. Mimi kwa Watanzania ambao wanasikiliza hii content, ningependa waelewe kitu kimoja. Hakuna watu ambao wanapitia maumivu makubwa sana kama ndugu zetu ambao wako kiwanja, naweza kusema, yani wako Ulaya, wengine wako Uarabuni, wako wapi. Kwa sababu Tanzania, sisi tulioko Tanzania tunasema Tanzania maisha magumu nini, lakini mimi karibu asilimia ya marafiki zangu wengi, karibu asilimia 80, wengi hawapo Bongo, wengi wako viwanja, wako Ulaya, wengine wako nchi tofauti tofauti. Ila pain ambayo wanaipata wao wananieleza, sina evidence kwa kusema kwamba nimeenda, lakini najua wanayoyapitia. Kwanza wanafanya kazi sana. Unajua wenzetu wapo mbele ya muda sana, yani wanahakikisha kila dakika wao ni kazi, kila dakika ni kuchapa kazi. Kwa hiyo hata ndugu zetu wakienda wanakopi ile mifumo ya huko na wanafanya kazi kweli kweli, wanajituma mno. Yani hakuna kulala, naweza kusema Ulaya, hakuna kurelax. Sisi wa Afrika tunasema Afrika ngumu, Tanzania ngumu, lakini wenzetu walioko nje wanajua ugumu wa kupambana. Kwa hiyo kama atakuamini kwenye jambo lake, atakushirikisha jambo lake, please na kuomba Mtanzania mwenzangu ama mtu ambaye unasikiliza hii content, umfanyie jambo lake katika kiwango cha asilimia 100. Ikitokea umeteleza, basi lisiwe anguko kubwa. Yani itokee ni mistake ya kibinadamu, mistake ndogo ndogo, lakini usinuie kumdhulumu mtu ambaye yupo nje ya nchi na ukaamini kwamba yeye pesa anaipata kirahisi. Not easy mwanangu, yani hakuna mtu ambaye anaipata pesa kirahisi. Ulaya ni ngumu sana. Ulaya ilikuwa zamani, Ulaya sio sasa hivi. Uarabuni ilikuwa zamani, Uarabuni sio sasa hivi. Wazungu wenyewe sasa hivi wanapigana kwenye soko la ajira. Ajira zimekuwa ngumu. Waafrika wanaenda lakini wanafanya kazi ngumu. Wanafanya kazi ngumu kweli kweli. Na huenda zisiwe ngumu, lakini ile hali ya kufanya kazi katika Masaa mengi, na ndio ugumu wenyewe. Sisi Afrika huku au kibongo bongo hapa tuna relax. Unakuta mtu tangu asubuhi anafanya kazi soft touch tu, ameenda amelala, amekaa maskani, kaingiza 20,000, 30,000. Umeona ulivyokuwa urahisi. Sasa wenzetu hawana hizo, hawana hata maskani. Mtu hawezi kupumzika, hawezi kukaa akasema muda huu mimi nimekaa tu yani hivi, kwa sababu mambo ni mengi, anadaiwa kodi, anadai kila kitu. Ulaya kulala kodi, kula, yani kila kitu, everything unafanya ni pesa. Kwa sababu ni nchi za watu, huwezi kusema nitaenda kulala kwa mjomba, nitaenda kulala kwa shangazi. Ulaya watu hawatembeleani, hawana ujamaa. Yani kule kila mtu kaenda, kila mtu, yani system iliyokuwepo Ulaya, kila mtu anapambana, kila mtu ni mpambanaji, watu wako busy. So tuheshimu pesa zao, tuheshimu maumivu ambayo wao wanaoyapitia, na tuwe wajanja pia jamani. Ndugu zetu tunawapa nafasi, tuwaombee, wameenda Ulaya, wameenda Uarabuni, wameenda wapi, wakachume, walete Tanzania, kwa sababu anapoleta Tanzania anatengeneza kwanza wigo wa ajira. Mfano mimi nikipokea kazi ya mtu ambaye yuko Ulaya ama yuko Uarabuni, mimi nitatengeneza wigo wa ajira kupitia yeye. Mimi nitakuwa na watu ambao tutasaidiana nao kwenye kazi za ufundi, kwa maana yeye anakuwa ametusaidia sisi vijana wa kibongo kwa 100% kwa sababu anakuwa ameritani, amerudisha pesa wapi? Nyumbani. Na hichi kitu wazungu hawataki, wanataka pesa zao zibaki kule kule, yani wafanye kazi, na ndio maana wanawapa makodi makubwa. Tekniki yao ni kwamba wasirudishe nyumbani, yani wasiritani Afrika. Lakini ndugu zetu wanajibana hivyo hivyo kwa kiasi kidogo ambacho wanachokipata kwa kazi ngumu wanazozifanya, wanaritani nyumbani. Lakini sisi tunakuwa ni watu wa kwanza kuwaangusha. Tunawaangusha ndugu zetu wa damu kabisa, tunawaangusha rafiki zetu, tunawaangusha watu ambao wao wanatuamini, lakini sisi tunashindwa kuweka ule uaminifu. Kitu ambacho kimefanya watu wengi wanaoishi Ulaya wameshindwa kabisa kuwa na trust ya mtu ambaye anaishi Afrika. Umenielewa bwana? Kwa sababu tunaonekana matapeli, tunaonekana wababaishaji, tunaonekana watu wa kuongea sana, lakini ni watu wachache ambao wanafanya sisi tunaonekana wote hatuna maana ama wote tuna tamaa. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa ndugu zetu walioko ndani ya Tanzania na waliokuwa nje. Tuishi kwanza, kwanza inatakiwa tupendane. Tuwe na upendo, mtu anapokutumia, anapokuagiza jambo lake lifanye vizuri, na you never know, unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa anakutuma na ukahisi labda yani upati chochote, lakini kuna siku ambayo wewe utakuja utapata kile kitu ambacho hujawahi kutegemea. Unajua mtu ambaye ameishi Ulaya wanakuwaga na zawadi zao ukimfanyia hisani, yani ukimfanyia hisani anakuwa anaheshimu sana ile hisani ambayo wewe umemfanyia. Kwa hiyo anaweza akakupa congratulation kubwa sana, yani akakupa zawadi, akakupa pongezi ya wewe kumsaidia ama kumfanyia mambo yake yaende vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine tamaa za haraka hazihitajiki. Tufanye kazi, muona mtu aone kazi, appreciate unachokifanya, aamini katika wewe. Mwisho wa siku huwezi kujua nani ambaye atakayekuja kukusaidia wewe, nani atakayekuja kukutoa wewe. Lakini pia ndugu zetu ambao mliopo nje za nchi, niwaeleze ama niwape kitu, nadhani sasa hivi na wengi mshastuka. Ndugu, jamani, ndugu ni watu ambao wa kuwaweka mbali kidogo na mipango yenu ya kimaendeleo, kwa sababu ndugu ndio mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha wewe unafeli. Sijajua kwa nini, sijui kwa nini ndugu anakuaga hivyo, lakini na maana watu wengi ambao wananipigia simu, watu wengi ambao tunapiga story, tuna chat WhatsApp, wanalalamikia sana ndugu, ndugu, ndugu. Na ni ndugu wa karibu kabisa. Yaani huwezi kuamini mtu anakuambia baba yangu au mama yangu, kaka yangu, mdogo wangu, shangazi yangu, mjomba wangu ndo amenifelisha. Mtu anakaa Ulaya miaka 10, miaka 5, mtu anaenda Uarabuni anafanya kazi za ndani, dada zetu wanafanya kazi za ndani, wana riski maisha, wanapigana, wanaosha mavyombo, wanawapikia Waarabu hawalali. Wewe unadhulumu pesa yake. Kiukweli kabisa inauma na ni laana. Ni laana kubwa sana, na hata ukifanya hivyo hiyo pesa huwezi kufanikiwa nayo. Huwezi kufanikisha chochote kile kikaenda, kwa sababu yule mtu ameumia, yani embu vaa viatu vyake wewe uende sehemu upambane ukafanya kazi za ndani miaka 2. Miaka 2 unamtumikia mtu. Na najua Waarabu walivyokuwa mamwinyi, wanatuma all the time, yani hakuna muda wa kupumzika. Utaosha vyombo, utapika, utafua, utafanya nini. Japokuwa wenzetu wameendelea, of course wana mashine ya kufulia, lakini mambo ni mengi sana.
Mtu usingizi sometimes anaupata baadaye, yani late kabisa, usiku mkubwa ndo mtu analala. Kwa hiyo wakati mwingine tuheshimu pesa zao, kwa sababu mwisho wa siku kuna Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Umeona bwana, hakuna dini, hakuna dhehebu ambalo linasema udhurumu cha mwenzio, kwa sababu kudhurumu ni dhambi ambayo utakuja utailipa akhera. Kwa sisi Waislamu tunasema sawabu zako zitagaiwa kwa wale wanaokudai. Kwa hiyo tuhakikishe tusiwe tuna dhuluma, tusiwe tunadhulumu ndugu zetu, tunyooke, tuwe perfect. Unatakiwa uwe mkweli, ili jambo haliwezekani, ili linawezekana kufanyika. Kitu kisichowezekana mwambie, kinachowezekana mwambie, kwa sababu narudia tena, you will never know. Ukimfanyia ihsani yeye atakulipa nini? Umeona bwana, tusio watu wa kupenda pesa, tusio watu wa kuwa na haraka ya kimaendeleo, kwa sababu mwisho wa siku kila kitu tutakiacha duniani, yani hakuna atakayebaki duniani. Kwa hiyo tuwe watu ambao tumetosheka na nafsi zetu, turizike na nafsi zetu, tusiwe watu ambao tunaongozwa na tamaa, tusiwe watu ambao tunaongozwa na dunia, kwa sababu dunia mwisho wa siku tutaiacha. Umeona bwana, kila kitu tutakiacha. Kwa hiyo ukishalijua hilo, basi wewe dunia haiwezi kukuzuzua. Kila kitu utakiona cha kawaida, pesa ya mtu utaiheshimu na utaiona ni ya kawaida. Lakini ukiwa umeuvaa dunia, kila kitu unakitamani, utakuwa na tamaa ya kudhulumu. Ukipewa pesa ya mtu ambaye yuko mbali, unaona ngoja nifanye jambo langu mpaka akirudi na nini, nitaliplace, nitafanya. Kumbe huwezi kuiplace hiyo pesa. Mwisho wa siku pesa inapotea ya mtu, anarudi mwenyewe, mnagombana, unaanza kuona aibu. Watu wengine watu wa kuflash, unamdhulumu, anasamea, ananyanyua mikono juu, anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atanilipa. Ogopa sana watu wa hivyo. Unaweza ukajiona wewe ndio winner, ukajiona wewe ndio mjanja, lakini heshimu sana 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 pesa ya mtu. Ndugu zangu, mimi naitwa Mr. House Decoration, na sababu ya kufanya hii content, nimetoka kidogo kwenye maudhui yangu ya mambo ya masuala mazima ya ujenzi, ni kwa sababu ndugu zangu, rafiki zangu wengi ambao wapo Ulaya, tunapiga stori nyingi sana na tunaongea mambo mengi sana kuhusiana na masuala haya. Kwa hiyo mimi niwaombe pia, narudia tena, mimi ni binadamu, lakini ni mtu ambaye sijisemei, lakini najiona na naweza kuishinda nafsi yangu kwenye mambo mbalimbali ya kiuchumi na nini. Pesa ya mtu nimekuwa naiogopa. Kwa hiyo nafungua milango kwa yoyote ambaye ameshaumizwa kwenye swala zima la pesa, labda anataka kufanya ujenzi lakini anaogopa, anaona, ngoja mpaka nirudi, natamani nifanye nianze. Milango iko wazi, anipigie kwa simu namba 0659877756 au anicheki WhatsApp, hapo tutachati, tutaongea mambo mengi. Mimi pesa yako naiheshimu mpaka shilingi 1000 nitakupigia hesabu yake imeenda kwenye nini, na nitakupa budget ya kila kitu. Bwana, leo nimefanya hivi, kesho nimefanya hivi, lengo na dhumuni mimi najua. Wakati mwingine tunatakiwa tufanye vitu ili Mwenyezi Mungu aweze kutuwekea amali njema huko tunapoenda, kwa sababu watu wamekuwa sio watu tena, watu wamekuwa kama wanyama, watu wamekuwa wapendani, watu wamekuwa wanadhulumiana kila siku, watu wamekuwa wana tamaa, nafsi zao hazitoshi, hazijakinai, yani watu wamekuwa wanapenda mali mali. Kwa hiyo mimi ni wazo langu ndo hilo, ushauri wangu ndo huo. Ndugu zangu mliokuwa nje, kuweni makini, dilini na watu ambao wako perfect. Unamuona kabisa, unaweza ukampima mtu kwa vitu vidogo vidogo na ukajua huyu mtu yupo katika engo gani, yupo anatamaa kwa kiwango gani. Kwa hiyo tuwe wajanja pia na sisi kuchekecha watu, ndugu jamaa na marafiki. Usimtumie tu mtu kwa sababu ni baba yako au ni mama yako au ni mjomba wako. Yani hakuna mtu ambaye nafsi ya mtu kichaka. Kwa kwanza anza kumpima mtu kidogo kidogo. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu. Mimi kwa leo niishie hapa, lakini pia kama bado hauja subscribe, fanya subscribe channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zetu. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na uzima, lakini pia atujalie tuwe na nafsi za kukinai dunia. Assalamu alaikum.